Mkiangalia katika bajeti yetu ya sasa ya barabara, huyu muungwana anaitwa Sam Atandi atawaeleza. Tumeweka bilioni 1.7 ya kutengeneza barabara za hapa hapa Nyatike. Nyinyi mnajua Nyatike hapa, barabara ambayo ilikuwa hapa peke yake ni ile barabara ya kutoka Masara kwenda Sori, alafu baadaye iende Agolo Amok, ama namna gani? Hiyo barabara ule ambaye alikuwa anatengeneza alifariki, lakini tumekubaliana hiyo barabara tutaikamilisha. Mbali na hiyo barabara, tumeongezea barabara tatu watu wa hapa Migori. Ile ya muhimu zaidi nataka niseme hapa ni hiyo barabara ya kutoka Masara mpaka Muhuru Bay. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Januari next month, Januari contractor ataanza hiyo barabara ya kutoka kule Masara kuja hapa Muhuru Bay. Nyinyi mnanielewa? Nimesema mwaka gani? Januari next month hiyo barabara tunaianzisha, kwa sababu nilisimama hapa Muhuru Bay nikasema hiyo barabara lazima tujenge. Tunaelewana? Na barabara zingine mbili ya Migori nimekubaliana na mjumbe wenu na gavana na viongozi wa hapa, kwa sababu we must change this Migori and we must start hapa Nyatike. Nilisimama pale kwa shopping center, kina mama wa pale wakaniambia ya kwamba hawana soko. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tumewapatia milioni 350 ya kujenga soko ya Muhuru Bay. Kati ya soko 27 tunajenga, moja itakuwa hapa Muhuru Bay, ingine tunajenga pale Sori, inaendelea saa hii Wathonger pale inaendelea soko nikiongea na nyinyi, pale Nyakweri soko inaendelea nikiongea na nyinyi, kwa sababu tumesema we must make sure hata kina mama wetu wanafanya biashara mahali kuna usafi, usalama, maji, stima, ndio tuweze kutengeneza taifa letu tukiwa pamoja. Migori hoye! Migori hoye! Nimekubaliana na huyu Opiyo Wandayi, si yeye ndio waziri wa mambo ya stima? Nimemwambia kwa ile 1.9 billion ambayo tuliweka pesa ya kuunganisha stima Migori, aongeze milioni 450 ndio tuwe na shilingi bilioni 2 na laki 4 ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori. Nyinyi mnanielewa jameni?